Sasa karibuni sana, Mohamed Gawaza hapa. Kama hukuwahi kusikia kuhusu mimi, ni mjasiriamali na dili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Na leo tuna mada fupi sana leo, tunataka tujadili kuhusu utengenezaji wa sabuni ya kipande. Sasa mimi nitaandika hapa malighafi zinazohusika katika utengenezaji wa hii sabuni, vile vile nitaandika hatua za utengenezaji na tutaangalia jinsi ya kupata vipimo, labda mtu anataka aandae caustic kiasi gani, kiasi gani, mafuta kiasi gani. Hiyo yote tutaangalia hapa. Sasa tuanze na vitu ambavyo vinahusika moja kwa moja katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Kwanza kabisa kutakuwa kuna malighafi. Zipo nyingi sana, lakini mimi nitakuandikia zile very important ambazo zinafahamika sana sana kila siku na kila wakati zinatumika. Nitakuandikia ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne na ya tano. Ya kwanza kabisa itakuwa ni caustic soda. Hii ya muhimu sana kwa sababu hii ndio inayounda sabuni yenyewe ya kipande. Kwa hiyo bila hii huwezi kutengeneza sabuni yako ya kipande. Kwa hiyo hii ndio inayounda sabuni. Na ya pili itakuwa na mafuta, na hii nayo kazi yake kubwa ni kuunda sabuni ya kipande, kwamba hautakuwa na mafuta sabuni haitakuja kuundwa. Kwa hiyo lazima uwe naye caustic soda na uwe naye mafuta kipindi unapotaka kutengeneza hizi bidhaa zako. Yaani hii na hii ni ya muhimu sana. Kwa hiyo hata kama wakati utakuta umekosa hiyo, lazima ufanye harakati sana za kuipata hiyo. Na vile vile utakuwa na sodium silicate. Hii sio ya muhimu sana, lakini ni nzuri katika kuitumia. Endapo utakuwa umekosa hiyo, unaweza kutengeneza sabuni yako na ikawa haina shida yoyote. Kwa hiyo mimi sodium silicate sio muhimu sana, lakini kama utaitumia vile vile sabuni yako itakuwa bora bila shida yoyote. Na vile vile nitakuwa na glycerin. Glycerin ni nzuri, kazi yake kuu ni kulainisha sabuni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kutengeneza sabuni, sabuni yake itakuwa haina shida, haina ubora wa kutosha, atumie hii glycerin. Kwa hiyo kama utakuwa umekosa, lazima utengeneze sabuni yako na sabuni itakamilika, lakini ni vizuri sana uwe nayo hii glycerin. Na mwisho kabisa itakuwa na perfume na pamoja na rangi. Unaona, kwa hizi tu ndio vitu ambavyo inatakiwa unavyo kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni ya kipande. Vile vile anatakiwa mtu awe na vifaa. Vifaa of course vinakuwa vingi sana, lakini mimi nitakuandikia vifaa vichache ambavyo unaweza kuvitumia na ukaweza kutengeneza sabuni yako bila shida yoyote. Kuna vifaa vile kwa ajili ya kinga ndio tunaomba wote tuvizungumzia hapa. Kwa mtu kama utakuwa naye labda maski, gloves, zile mandoo mandoo yale, viatu ambavyo vitazuia kutokana na kemikali, utakuwa na kofia kwa ajili ya kuzuia kemikali. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavizungumzia hapo. Tunaweza tukasema maski, namba mbili tunaweza tukasema gloves, namba tatu tunasema vile viatu vile, namba nne zile vifaa kwa ajili ya kutengenezea sabuni, vifaa vya kutengenezea sabuni. Kwa hivi ndio vitu ambavyo vitahusika moja kwa moja katika utengenezaji wako wa sabuni ya kipande. Sasa kuna hatua mtu anataka atengeneze sabuni ya kipande lakini hajui hawa kwa kutengeneza sabuni ya kipande, je, atumie hatua zipi? Hatua hizo ndio tunataka tuziangalie leo hii. Hatua za utengenezaji wa sabuni ya kipande zipo tano ambazo ni za muhimu. Ya kwanza, mwambia mtu andae chombo. Ya pili, mimina mafuta katika chombo hapa, utamimina mafuta katika kile chombo chako. Na hatua ya tatu, mimina sodium silicate. Hatua ya nne, mimina glycerin. Na hatua ya tano, mimina caustic soda. Hatua ya sita itakuwa weka rangi.
Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo za muhimu sana mtu anatakiwa azifuate pindi anapotengeneza sabuni yetu ya kipande. Kuna hii ya kwanza kuandaa chombo, kuna hii hapa ya pili ya kumimina mafuta katika ile chombo, kuna hii ya tatu ambayo utakuwa unafanya kazi ya kufanyaje, kudozi mule, kutia tiba yako, kutia sodium silicate kwa ajili ya kufanya sabuni kuwa ngumu, kuwa bora. Na kuna hii hapa ya kuweka glycerin kwa mtu ambaye anataka sabuni yake iwe nzuri isiyo na shida yoyote, na kuna hii ya kutia caustic soda, na kuna ya kuweka perfume na rangi. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kama hukuwahi kuangalia video zetu nyingi sana, unaweza kaingia pale Instagram kaandika GawazaBrain kwa ajili ya kupata video hizo ambazo zitakuwa zinahusu utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani, au ingia YouTube unaweza kutupata kwa hivi, au vile unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu ambazo zinafahamika kila siku wanazitumia ni 718567689 au 0684863138. Mpaka kufikia hapa itakuwa ni mwisho kabisa wa darasa yetu, na hii darasa la kwanza, tuna darasa la pili itafuata, darasa la tatu itafuata. See you next time. Till next time, Gawaza Boy.